Nkukunzelugwe, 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 nkukunzelugwe.
Mama Madebe, vipi kwema? Habari ya mazishi?
Salama tu, na Mungu ameweka wepesi wake.
Ni kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu hata sisi hapa tulipata misiba miwili, ila tunamshukuru Mungu msiba mmoja ndio ulienda sawa.
Poleni.
Asante sana.
Ni upi ulioenda sawa?
Ni wa huyu daktari huyu Bwana Katambuga, ila hapa tunasubiri mazishi ya Bwana Kwembe.
Haya mjumbe, nashukuru kwa taarifa.
Haya. Alafu samani. Huyu bwana mkubwa Madebe yuko wapi?
Yeye anamalizia msiba, ila atarudi.
Aha. Basi sawa, unaweza ukaenda kupumzika tu.
Mimi siamini kama yule ni macho, ila kwa kuwa ni mwanamke wangu nitawapeleka. Kwa sasa hivi mimi nipo kazini, nikishamaliza majukumu yangu nitakuja wewe kwako Shole, kisha tutaenda moja kwa moja ili muweze kumuona huyo wifi yenu, na nitafurahi sana kama mnaweza mkamuonyesha na baadhi ya mitaa, ila kikubwa msije mkamfundisha hizi tabia zenu.
Kwani sisi tuna tabia gani?
Umeuliza swali zuri sana, tena swali zuri sana, ingawa Pancha haniangalii kama mwanaume mwenye ndoto za kumiliki mwanamke mwenye uzuri wa ndani kama yule niliyokuja naye. Hata kama utaguna Pancha, huo ndio ukweli. Ikifika wakati wa kuchuja unachokitamka mbele ya ulionaye, ndio utaiona jinsia yako kwa mapana zaidi. Kwa kipindi kifupi tu nimegundua nyinyi ni wazuri sana kwa nje ya ngozi na uso, ila hamuna haiba ya kuwa wasichana wa ndoto za wanaume wenye malengo.
Kwa nini? Kwa sababu nimekukataa wewe mkopesha vyombo au?
Yaani umesikia hata unachokizungumza hapo? Unanidharau mimi ninayetembea umbali mrefu kwa kufanya kazi kama TRA au benki. Utatafuta anayefanya mazoezi kwa mshahara wa afya. Tofauti yetu, mimi natembea na kulipwa pesa, alafu yeye anakimbia kwa kulipwa afya. Siri kubwa ya mafanikio yenu ni kutafuta mwalimu wa lugha njema mbele ya wanaume wa ndoto zenu.
Mali ya ndimu, mali ya ndimu, mali ya ndimu, mali ya ndimu, mali ya ndimu,
Haya, tunazika vikwazo vyote ili kuwafanya wanetu wawe salama, lakini maziko haya basi yakawe kafara ya kingo itakaowakinga hawa wawili. Tunajua hawa mapenzi yao ya koo mbili wasioyajua ndiyo yaliyowaingiza matatani, jambo ambalo lilipelekea vifo vya watu wasiokuwa na hatia. Na haya ni maagizo yako mzimu wa Mali ya Ndimu, hatuna budi kuyatekeleza. Tunaomba tuzike hivi vikwazo ili tuweze kuruhusu mazishi ya vivuli vyote viweze kufanyika.
Katambuga mpenzi wangu.
Alafu we mke wangu, kuna kitu unanificha wewe. Kuna nini? Alafu kwa nini unaganda kwenye huu upande mbaya huu?
Ni kweli nilikuwa nakuficha. Nakiona kifo cha Kibangameno.
Ha?
Mimi siitwi Katambuga. Nimekuja kupigania haki za wajomba zangu katika mianjo ya kichawi. Nimezidiwa ukete na nimegundua nimevishwa kivuli hiki kwa kuwa na wewe ulihitajika kuokolewa.
Kivipi? Na kwa nini umekataa nisikusogelee?
Wewe unaitwa Jembe lenu Makio Mswina, na ulipewa jina hilo nyumbani Sumbawanga ili uwe mkombozi wa ukoo, lakini wewe ulikaa na mikoba na kubaki kwenye utandawazi. Elimu ili kufundisha kuchukia utamaduni bila kufuata hatua za utamaduni. Hali hiyo kule kwetu maeneo ya Mpui, Ikozi, Milundikwa na kwenu Kilando Mpalamawe tunaita ugaidi.
Sijakuelewa.
Taarifa ni kwamba leo saa 10 unazikwa.
Mbona mimi sikuelewi?
Unielewi kivipi mama?
Kwani uliomuona huyo wepi hapo? Kwa sababu mama Mwali huyo anasema kapigiwa simu tangu jana, Mwali huyo hujakutana naye.
Sijakutana naye tena. Wakati nilikwambia kabisa mama kwamba huyu mimi nishakutana naye na niko naye nyumbani, sasa sijakutana naye vipi tena?
Bwana wewe, mbona Ngakupe kaniambia muda si mrefu hapa hajakupata mpaka sasa hivi, kafanya kuokotwa tu na mtu mwingine, lakini sio wewe. Bula. Je, tena mpaka mbaba huyo nimeongea naye na sio wewe.
Yaani mbona mnanichanganya tena? Eh? Yaani mbona mnanichanganya? Hebu subiri kidogo kwanza nitawapigia, subiri kidogo.
Mbona sijakuelewa? Sawa. Sasa wewe sikiliza. Hii njia ya kwenda nyumbani wewe si unajua? Basi wewe elekea, tutakutana.
Sasa nawezaje kupokea taarifa ya msiba mume wangu?
Kiapo akifanya ajizi mwanangu. Muda utakapofika nitakuruhusu uende mazikoni, ila hakikisha utakapomaliza maziko urudi hapa uje kuolewa na Madebe, ili muishi maisha ya furaha na muzae kizazi kitakachokuja kubaki katika urithi wa mali ya Ndimu.
Sijakuelewa.
Kesho ni siku ya mazishi, inabidi urudi mjini ukamzike mumeo. Hayo mambo mengine hachana nayo kwa sababu ana utaratibu wake.
Bula. Bula.
Nakupe. Kumbe muda wote uko mjini na hatutafutani.
Nimefika hapa tangia jana kwa ajili yako.
Wewe ndio uliletwa kwa ajili yangu? Haya, ulifikia kwa nani?
Nimefikia kwa kaka mmoja anaitwa Mjeshi.
Hebu twende nyumbani kwanza mara moja.
Sio mbali maana nimeagizwa kupika.
Wewe twende.
Sasa wakija hao polisi kuchukua hizo maiti, usiongee chochote kinachohusu ushirikina. Shangaa kama watakavyoshangaa wenzio, kwa sababu kesho ni siku ya mazishi.
Kwanza mimi nikushukuru tu mke wangu. Naomba haja. Naomba haya mengine tutayazungumza nyumbani. Sawa? Mimi sikujua kama naishi na Guzo Mkalizomwa ambaye yeye ndo tulikuwa tulio mifano kipindi nipo kwenye chama cha wachawi. Na leo nimeamini ulizi wako kwangu.
Fanya nilichokuagiza.
Sawa.
Kwani vipi bwana wewe?
Hakuna, hamna kitu.
Sasa mbona uko hivi?
Ushika.
Halo, sasa bwana wewe usituchanganye.
Samahani, mimi Gankupe, nimekutana naye bwana huyu sasa hivi.
Ah, mshakutana sasa eh? Haya, shimwalugulile na binkubwala maana bakabashijabula hapa no bila elewa.
Sawa mama. Sasa ngoja nikachukue vitu vyangu.
Hapana, hapana. Naomba mimi. Naomba mzimu. Wewe nisubiri hapo sasa hivi.
Kwa hiyo Madebe umempigia simu?
Simu yake haipatikani.
Sasa itakuwaje?
Hata sijui mimi.
Mimi nahama kabisa huu mtaa.
Yaani kwa dalili hizi zinazoendelea hata mimi nahisi ni hivyo hivyo.
Maana mwanzo nilikuwa najua Madebe ni mchawi. Na hata yule aliyokufa aliniaminisha hivyo hivyo. Sasa unataka kusema kamuua na mkewe?
Ah, sio kweli. Sio kweli kabisa.
Naomba shika hivi vitu.
Wewe umepata wapi huu mzigo?
Uliyemkabidhi vitu hivi ndio mwanamke pekee ambaye nilikuambia ataletwa kwa ajili yangu.
Tumemzika mume wa Bashasha na mkeo ili kuwafanya ninyi muwe wapenzi na kuondoa vikwazo mlivyo navyo. Sasa basi, kumbuka kesho tunamzika mdogo wetu Macho. Sasa moja ya kitu tulichokwenda kukutana nacho huko ni ile hali ya kuto kumzika mkeo, na hata Bashasha alitakiwa kesho aende akamzike mumeo, lakini mali ya mdimu imekataa. Tutaungana wote kwa pamoja hapa kwa ajili ya kumzika Macho ambayo yeye alipoteza uhai wake kwa ajili yenu. Sasa Macho na Pesa watazaliwa tena mara baada ya nyinyi kwenda kukamilisha mitihani yenu huko, mara baada ya kuoana. Sawa sawa? Sawa.
Mali ya ndimu, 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 mali ya ndimu. Yani mali ya ndimu yangu
Tuyatengeneze tena yaje kaa sawa, maana si mali si pesa, vyote nitavikosa juu yake. Wabaya wajadhibi.